الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه، المثنين له، القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد، رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ikiwa ni siku ya kwanza ya darasa yetu ambayo kwamba itakuwa ni kwa usbu'i ya kila wiki siku ya Jumamosi baada ya magharibi, tunataka kuzungumzia katika silsila kama hii masala ambayo kwamba ni muhimu sana kuzungumziwa katika jamii ambayo kwamba tuishi ndani yake. Masala yenyewe ni maudhu ya akhlaq, tabia. Tunaishi wakati ama zama ambazo kwamba kunapatikana inhitat katika tabia kwa daraja ambayo kwamba haijatokea abra al-usuli, kutoka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka zama ambazo tuko ndani yake. Hakuna zama ambazo kwamba tabia zimeanguka kama zama ambazo kwamba tuko ndani yake. Tabia zimeanguka bimaana alkalima. Mdogo amekuwa hamheshimu mkubwa, mkubwa hamrehemu mdogo, mtu na mwalimu wake hakuna heshima, wafanyabiashara wao kwa wao hakuna akhlaq kati yao. Kitu akhlaq kimeondoka kabisa katika jamii yetu. Sivyo walivyokuwa sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wala sivyo walivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na namna alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na dini ya Kiislamu yote ni akhlaq. Akhlaq ndio msingi wa dini ya Kiislamu. Kunapokosekana akhlaq, ina maana hakuna tadayun. Na al-Imam Ibn al-Qayyim anatuambia katika vitabu vyake, asema ad-dinu al-akhlaq, ad-dinu al-akhlaq, dini ni tabia. Faman zada alayka fi al-akhlaqi zada alayka fi at-tadayyun. Yeyote ambaye kwamba atakuwa amekuzidi wewe katika tabia, moja kwa moja amekuzidi katika tadayun. Sisi miqyas na mizani yetu ya kumpima mtu kujua yeye ana dini ama hana dini, tumwangalie amevaa kanzu, amevaa kofia. Hizi ndio miqyas zetu. Anaingia msikitini, inawezekana kwa huyo alovaa kanzu, alovaa kofia, hakosi swala msikitini, kibri chote anacho yeye, ujibi yote. Pengine hiyo swala anayokuja kuswali msikitini ni ile ambiwe fulani yoswali kwa jamaa, ria tayari. Amali zote anazozifanya hakuna akhlaq ndani yake, zina faida gani amali kama zile? Kwa hivyo mizani ya kumpima mtu kujua mtu ni mutadayyin sio mizani ya mavazi wala ibada ambazo kwamba anazifanya. Mizani ni akhlaq. Muangalie mtu ana akhlaqi. Ndio anasema miqyasul mutadayyini khuluqu, miqyasu at-tadayyun khuluqul mutadayyin. Siku zote mizani ya kupima mtu kujua ana dini ni tabia zake alizonazo. Tabia zikiwa zipo, moja kwa moja mtu ana dini, na ikiwa hana tabia hakuna dini. Na Mtume mwenyewe Sallallahu alaihi wasallam ametuambia innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumilizwa kufanya nini ya Rasulullah? Liutammima makarima al-akhlaq, nitimize tabia nzuri. Sasa kwa lugha ya Kiarabu innama inajulikana kama adatu hasr, yani kitu kitakachotajwa baada yake ni hicho peke yake. Sasa Mtume anazungumzia kutumilizwa, nimetumilizwa kwa kitu gani ya Rasulullah? Liutammima makarima al-akhlaq, nitimize nikamilishe tabia nzuri. Tayib, kwani Mtume ametumilizwa kwa kitu kimoja peke yake? La, ametumilizwa aje tufundishe dini, ametumilizwa aje tufundishe Qur'an al-Karim, aje tufundishe ibadat, ametumilizwa kwa mambo mingi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mbona anazungumzia akhlaqi peke yake? Sikutumilizwa isipokuwa kuja kutimiza akhlaqi. Kwa nini akafanya hasri katika akhlaqi? Hapa anatueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam na anatupa ishara kuwa dini yote ipo katika akhlaqi. Akhlaqi zikipatikana, tabia zikipatikana, mambo mengine yote yatapatikana, ibada, kujua Qur'ani, mengine yote yatakuja baada yake. Lakini kukikosekana akhlaq hakuna tadayun. Kwa hivyo miqyasu tadayuni khuluqu almutadayyin, hii ni kaida tuishike. Mizani ya kumpima mtu kumjua ana dini ni tabia zake alizonazo. Zamani watu wakiishi kwa njia nzuri, kulikuwa na tabia kila upande. Mtoto akimwona mtu mzima anakuja anambusu mkono kwa ihtiramu alofundishwa na mzazi wake. Leo angalia mtoto anakupa mkono hivi, mtoto mdogo, pengine ni mjukuu wako kiumri wa mzaa aliyemzaa, lakini anakuja kukupa hivi mkono. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninafundishwa madrasa kuwa kubusu mkono ni makosa. Sasa zamani tulipokuwa tuna akhlaqi, mambo yalikuwa yaenda vizuri. Siku hizi watoto waenda madrasa. Zamani watoto waenda madrasa waenda kufundishwa nini? Somo la akhlaqi. Siku hizi waenda kufundishwa ukosefu wa adabu madrasa. Mtoto aje kumkosoa babake, ninafundishwa kubusu mkono makosa. Zamani watu Waislamu wako katika soko moja, mtu anakuja asubuhi ataka kununua kitu, amekwenda kwa mtu, niuzie kitu fulani bana, kwa hisani yako nenda kwa ndugu yangu yule ambaye kwamba yuko baada yangu hajauza yeye, nenda kamfanyie istiftah, nenda na yeye apate kuuza tu, hata kama ni mtu mmoja, baadaye sote kila mmoja atakula riziki yake. Iko hiyo sasa. Mwambie mtu nenda kwa ndugu yangu, bado hajauza yeye. Pengine ukimuona yuenda kwake utamvuta, umwambie nenda huko, utakuwa bidhaa mbovu, njoo hapa nitakuuzia kwa bei nzuri. Zimekwenda wapi akhlaqi hizi zilizokuwa katika mujtamaat za Kiislamu? Kwa hivyo miqyasu tadayuni khuluqu almutadayyin, akhlaq ni somo lilikuwa likifundishwa katika madaris zetu, na mpaka leo kuna baadhi ya madaris walillahi alhamdu lafundishwa somo la akhlaq, na kuna madaris zingine zimeondoa somo la akhlaqi. Na la kusikitisha, baada ya kuwa wameondoa somo la akhlaqi na watoto wafundishwa kukosa kwa adabu. Sasa anakuja mtoto kwa babake nyumbani, anamwambia baba, usikae sampuli. Kwa nini? Kwa sababu tumeambiwa haifai. Baba mwenyewe amesoma akhlaqi, sio kwa hakusoma, mfundishwa amelisoma lile somo la akhlaqi. Baba, mimi mkono kuanzia leo nitakupa hivi. Kwa nini mwanangu nipe hivi? Kwa sababu tumefundishwa kubusu mkono ni bid'a, haifai. Kubusu mkono haifai. Nani aliyosema kubusu mkono ni bid'a? Wanazuoni wametunga vitabu hasa katika masala haya. Ibn Muqri ana kitabu chake kizima azungumzia masala ya takbilul yad. Sheikh la masheikh zetu Al-Imam Abdullah Al-Ghumari ana kitabu kizima amekiita I'lamu Nabii bijawazi takbil, anaeleza na kutaja ahadithi zisizokuwa na idadi za kuonesha kuwa kubusu mkono yoyote aliyokuzidi kiumri, kielimu, hakuna matatizo, na ni madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, madhehebu ya Imam Shafi na madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Imam Malik peke yake ndio alikuwa na matatizo katika masala ya kubusu mkono, lakini jumhuri ya ulama wanasema yafaa. Na wafd wa Banu Qais walipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wanasema kama inavyozungumza rawi, asema tulikuwa twakimbia kushuka katika vipando vyetu tulipoingia Madina, twamkimbilia Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenda kumbusu mkono wake na miguu yake, si mkono peke yake, mpaka miguu alimbusu Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Fath al-Bari ameitaja hadithi kama hii na zingine nyingi ambazo kwamba hazina idadi. Thabit al-Bannani Hawa ni masahaba walimbusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pengine mtu atasema ni Mtume peke yake ambaye kwamba yafaa kumbusu mkono. Thabit al-Bannani, mmoja katika tabi'in wakubwa waliosifika kwa elimu na takwa na uchaji Mungu, alikuwa akimuona Anas ibn Malik ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimbusu mkono wake na akimbusu macho yake ama bapa la uso. Thabit al-Bannani akimbusu. Kwa nini ambusu? Anambusu mkono Sayyidina Anas radhiallahu anhu, alafu anamwambia yadun massat yada Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Huu si mkono wa kawaida, ni mkono umegusa mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaubusu. Thabit al-Bannani alikuwa hajui kama ni makosa. Sayyidina Anas anamkalia kimya, hamwambii lolote, hajui kama ni makosa. Jumhuri ya ulama walikuwa hawajui ni makosa. Sasa watoto wamefundishwa vile ambavyo kwamba ipo katika sharia na namna ambayo kwamba ama maslahi walioshika ulama na kuja kuambiwa ni makosa. Mtoto mdogo anakuja anakupa hivi, unatarajia kuwa na akhlaki mtoto kama huyu siku zijazo? Sasa madaris zilikuwa zinafundisha akhlaki, siku hizi zafundisha utovu wa adabu. Akhlaq ndio kila kitu katika dini, na tabia mbovu ni sumumun qatila. Kama vile tabia nzuri ndo zamkamilishia mtu dini, na tabia mbovu ni kinyume, ni sumu ambazo kwamba zamuua mtu, ni sumu ambazo kwamba zaufisha moyo wa mtu na zaifanya nafsi yake iwe ni nafsi amara bisu, ambapo kwamba mtu atakikana moyo auhuishe na nafsi aifishe, kama walivyofasiri baadhi ya ulama waliposema Mwenyezi Mungu aliposema yuhyi wa yumit, amekusudia yuhyi alqulub wa yumitu al-anfus, anahuisha nyoyo na anazifisha nafsi. Nafsi inapokuwa ipo hai, basi ujue itafanya kila namna kukupoteza wewe, kwa sababu nafsi ni amara bisu. Kwa hivyo itakikana uikanyage nafsi kama ile, uifishe, ipande daraja, itoke kwenye amara bisu, iende kwenye lawama, iende kwenye mutmainna, radhiya mardhiya, mpaka ifike daraja ya kamila, daraja ya juu kabisa ya nafsi. Na moyo nao uhuishe. Kwa hivyo nafsi ifishwe, lakini ukiiwacha hai nafsi, wanazuoni wanatuambia madamati nafsu hayya au hayyatun tas'a fa innaha hayyatun tas'a. Madamu nafsi yako utaiwacha ni hai katika mwili wako yatembea, basi ujue ni nyoka yuwatembea ndani ya mwili wako, atafuta kila namna ya kukutia sumu apate kukumaliza. Kwa kuwa akhlaq kuna nzuri na kuna mbovu, na hii silsila yetu ni silsila ya kuzungumzia akhlaq. Leo itakuwa ni mukaddima peke yake kuelezea umuhimu wa akhlaqi na sehemu ya akhlaqi katika sharia, na je, akhlaqi zaweza kubadilika? Lakini insha Allah kutoka ama kuanzia muhadhara unaofuatia tutaanza kuzungumzia akhlaqi zenyewe, na hatutoanza na akhlaqi nzuri, tutaanza na akhlaqi mbovu. Kwa nini tutaanza na akhlaqi mbovu? Kwa sababu wanazuoni wa akhlaqi, wanazuoni wa tarbia na tazkia wanatuambia at-takhliyatu qabla at-tahliya, siku zote kusafisha kabla ya kupamba. Siku zote safisha kwanza kabla ya kupamba. Kwa hivyo sisi tutazungumzia kwanza zile akhlaki mbovu, tupate kujua ni akhlaki zipi na ilaji yake, dawa ya akhlaki kama zile, ili tupate kuziondoa katika nafsi zetu, tupate kusafisha kwanza ule uchafu kabla ya kuja kuzungumzia akhlaki nzuri, kuja kusafisha ama kupamba nyoyo zetu na nafsi zetu. Ikhwata al-imani wal-Islam, Akhlaaq ndio kila kitu katika Uislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuja kusifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, amesifiwa kwa nini? Kwa wingi wa swala, ukubwa wa mwili, wingi wa kufunga? La, amesifiwa wa innaka la'ala khuluqin adhim. Sifa iliyokuja ni sifa ya akhlaq. Hakika wewe upo juu ya tabia nzuri, sio unazo tabia nzuri, upo juu ya tabia nzuri, wasfu ambao kwamba, sifa ambayo kwamba wanazuoni wanasema mpaka leo hajatokea yoyote akaweza kumsifu mtume kwa daraja hiyo. Mpaka al-Imam Ali al-Habashi Au Al-Habib Ali Al-Habshi, Mungu amrahamu, anasema nimetunga diwani tano katika kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini pamoja na yote hayo, diwani zote hizo za kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallama bado hazijafika ushri ya sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Mtume aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim, haijafika kabisa hata ushri yake. Kwa hivyo namna utakapokuwa mwanadamu ukapewa fasaha ya Hassan ibn Thabit, ukapewa lugha ya Al-Asma'i, ukapewa balagha ya Al-Jurjani, ukapewa hifdhi ya Ibn al-Qiriya, yani zile sifa nzito nzito zote ukapewa wewe, ukaambiwa msifu, na ukapewa na miaka 100 haswa ukae, bado hutofika daraja ambayo kwamba anastahiki Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumsifu. Bado utakuwa hujafika kule alipomsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madahatka ayatul kitabi fama asa yuthni ala aliyaka nadhmu madihi wa idha kitabu Allahi antaqa mufsihan kana alqusuru qusara kulli fasihi. Mshairi asema madahatka ayatul kitab, aya za Alquran Alkarim zimekusifu wewe Mtume. Fama asa yuthni ala aliyaka nadhmu madihi, anayekuja baadaye kutunga mashairi katika kukusifu huwa tena anasema nini? Ana nini cha ziada cha kusema? Na ushasifiwa na aya. Wa idha kitabu Allahi antaqa mufsihan, inapokuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu tayari kishatoa sifa zako kwa fasaha, kana alqusuru qusara kulli fasihi, anayekuja kila anayekuja kukusifu huwa ni yuko chini tu, hawezi kufika daraja ambayo kwamba wastahiki wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tunataka tutofautishe kati ya uluu na ghuluu. Manake tukitamka maneno kama haya huwa tunaambiwa tuna ghuluu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, twavuka daraja katika kumsifu. Tumevuka daraja kwa kitu gani? Na hiyo daraja unayozungumzia ama huo mpaka unaozungumzia ni mpaka gani? Tujulishe huo mpaka na tusijue kuvuka mpaka wa sifa. Maanake tunapotuvuka mpaka katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, huo mpaka wenyewe ni upi? Tujulishwe ili tusiweze kuvuka. Lazima tutofauti, tujue kama kuna tofauti kati ya ulu na ghulu. Ulu ni ujuu na ghulu ndo kuvuka mipaka. Anaposifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ulu, sio ghulu. Tofauti ndogo, nukta tu. Badili ya kuifanya ni ghaini ile tukatia nukta pale, iondoe ile ghaini, iondoe ile nukta, iwe ni aini, iwe ni ulu, sio ghulu. Namna utakapomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ukiwa unataka kujua mpaka, ameutaja mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la tutruni kama atrati nasara Isa ibn Maryam, musivuke mipaka katika kunisifu kama walivyovuka manasara katika kumsifu nani? Isa ibn Maryam. Ni mpaka gani waliovuka manasara? Walimuita ni mwana wa Mungu, wengine wakasema ni Mungu, si ndio mpaka waliovuka? Sasa kuna Muislamu kuanzia wakati wa Mtume mpaka sasa hivi amemuita Mtume ni Mungu ama mwana wa Mungu. Huu ndio mpaka alotufundisha Mtume katika hadithi. Hapo hapo, msivuke mipaka katika kunisifu kama walivyovuka nani? Manasara. Ni mpaka gani waliovuka manasara? Walifika kumpa uungu Nabii Allah Isa, wakamuita ni mtoto wa Mungu. Sasa kuna Muislamu aliosema Mtume ni mtoto wa Mungu. Kwa hivyo mpaka ni upi? Ni uungu. Ikiwa madamu hatujafika huko, basi ujue chini sema utakalo. Kul ma shi'ta fa anta fihi musaddaq. Madamu hujafika katika daraja ya uungu, huku chini sema utakalo. Mtume sallallahu alaihi wasallama anakuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kusifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa akhlaqi pamoja na kuwa anakuwa na mingi ni kuonesha umuhimu wa akhlaq katika sheria ya Islamia, katika dini ya Kiislamu. Na ndipo pale ikafika daraja Mtume sallallahu alayhi wasallama akatuambia kama alipopokea al-Imam Ibn Mardawai akasema athqalu, Mtume asema athqalu ma yudha'u fil mizani yawm al-qiyama, kitu kizito zaidi ambacho kwamba kitawekwa katika mizani siku ya Kiyama ni nini ya Rasulullah? Taqwa Allah wa husnul khuluq. Kitu kizito zaidi kitakachowekwa siku ya Kiyama katika mizani ni kumcha Mwenyezi Mungu na tabia nzuri, ndio kitu zaidi ambacho kwamba kitakuwa na uzito, kitu kitakachokuwa na uzito zaidi siku ya Kiyama, khuluq. Ndio tukasema madari ya tadayun, mzunguko wa tadayun upo katika nini? Katika akhlaq. Usiathirike kwa Nafasi, usiathirike kwa ibadat, kwani yule mwanamke wa Kiansari aliokuwa akiswali sana, akifunga sana, alipokuja kuelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sira yake, fulana yufunga sana, fulana yutoa sadaka sana, fulana ikafanya kadhaa kadhaa kadhaa, katajiwa zile ibada zote anazozifanya, mwisho lakini wakamwambia, lakini ya Rasulullah, innaha tuudhi jaraha, ya Rasulullah, huyu ana tabu moja, humuudhi jirani yake. Sasa angalia ibada zote anazo, lakini amekosa nini? Tabia moja tu, tabia ya kuishi na jirani kwa njia nzuri. Anamuudhi jirani yake. Mtume asema innaha finnari, yuko motoni. Kama ni sisi, ile mizani ambayo kwamba tunatumia sisi katika kupima watu, tungesema hakuna mchaji Mungu ama wali mkubwa kama huyu mwanamke, ibada zote anazozifanya, lakini angalia amekosa nini? Khuluki moja peke yake, akawa finnari. Ndipo pale wanazuoni wakatuambia, hata ukawa na ibada vipi, ikiwa huna akhlaqi, ibada zako kazi ya bure. Ili ibada zako zikubaliwe, ni lazima kupatikane akhlaq. Ukikosekana akhlaqi hazikubaliwi. Na hayo si maneno walioyatoa midomoni mwao, ni maneno ambayo kwamba yapo katika Al-Qur'ani Al-Karim na yapo katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu atuambia, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala yakataza nini? Maovu na munkar. Tayib, ina maana ikiwa swala yako haijakukataza maovu na munkar, una swala kweli? Manake swala ya kisawasawa hukataza maovu. Inapokuwa wewe waswali na maovu wayafanya, bado hujaswali, swala yako haijapatikana. Na Mtume atuambia katika hadithi, man lam tanhahu salatu, yule ambaye kwamba swala yake haitomkataza anil fahshai, haitomzuia na maovu na mabaya, fala salata lahu, hana swala mtu kama huyo. Hata kama yuwaswali lakini maovu yayafanya, ana swala. Sasa angalia, amekosa akhlaqi, ibada imeporomoka. Katika saumu vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man lam yada' qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, yule ambaye kwamba hatoacha maneno mabaya na kuyafanyia kazi maneno mabaya, Mwenyezi Mungu hana haja mtu kama huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake, ya nini ashinde njaa? Sasa saumu haikukubaliwa kwa sababu gani? Kukosekana akhlaq. Na vile vile sadaqa, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, wampa mtu alafu wamwendea uanza kuanzisha manni tena, unaenda kujifakiri, nilikupa mimi hichi, hili shati ulilovaa nilikununulia mimi, mbele za watu, wabatilisha sadaka kama ile. Sasa tabia mbovu ya yale maneno uliokwenda kuyatamka imefanya sadaka yako ibatilike. Hivyo ibadati zote kukikosekana akhlaqi, ibada kama zile hazina daraja yoyote. Na akhlaqi si maneno, akhlaqi ni vitendo. Ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhlaqi ni vitendo, si maneno. Manake tuna watu ambao kwamba siku zote wao huzungumzia akhlaqi, maana akhlaqi ni muhimu, akhlaqi ni hivi, lakini ukija ukimwona mtu mwenyewe yuko mbali kabisa na akhlaqi, yuko mbali kabisa na akhlaqi. Kwa hivyo akhlaqi ni vitendo, sio maneno. Na ni aibu mtu anapokuja kufanya kinyume na anachokizungumza. Maanake kuna wengine wanasiasa wanakuambia khudhu bi aqwali wala ta'khudhu bi af'ali, bana nyinyi chukueni maneno yangu, vitendo vyangu msishughulike navyo. Itakuwaje? Taathiri ya kisawasawa inapatikana kwa vitendo. Hakuna kitu ambacho kwamba chaathiri kama vitendo. Mtu ukitamka maneno mazuri hapa, hata kama utatuliza, ukatoka nje pale tukaona vitendo vyako ni kinyume na uliyozungumza, moja kwa moja ile taathiri ambayo kwamba ilikuwa imeingia kwetu yaondoka. Na ndo wanazuoni wakasema ma kharaja min alqalbi wasala ila alqalb, kinachotoka moyoni ndo hufika moyoni moja kwa moja, lakini kinachotoka mdomoni hufika sikio la kulia, yakatoka sikio la kushoto. Na ndo tunaona mujitamaati zetu ziko katika mashakili siku zote, na makhatibu wazungumza kila Jumaa, twaja twasikia maneno hayo hayo, tukitoka tuenda kuyakhalifu. Tuanza kuyasikia sasa hivi, tukitoka tuenda kuyakhalifu. Kwa nini? Ni kwa sababu khatibu mwenyewe hayatoki moyoni yale maneno, hana sidiki katika yale anayozungumza. Lakini leo Sidqi yapatikana, maneno yakawa yanatoka moyoni, taathir lazima itapatikana. Kwa hivyo akhlaq ni vitendo, sio maneno. Hata tukazungumza tukasema tuweke muhadhara wa kila siku hapa tuzungumzie akhlaq na kwa kila namna, na tutaje mahadithi na aya na sifa na nuqul za as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in kwa masaa, tukatoka nje tukafanya kinyume na tunayozungumza, haya tuleta faida. La tanha an shay'in wa ta'ti mithlahu 'arun 'alayka idha fa'alta 'azimu. Usikataze kitu alafu ukaenda kukifanya hicho. Arun alaika ni aibu, idha fa'alta adhimu inakuwa ni jambo kubwa, wewe walikataza alafu unakwenda kulifanya. Kwa hivyo akhlaq ni vitendo, sio maneno, kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyotuambia Sayyiduna Anas katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Muslim radhiyallahu anhu, hakuna anayempata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia wala katika maumbile. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu kabisa katika maumbile, na akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ni kwa watu wote, na akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ni kwa viumbe vyote, tofauti na sisi. Akhlaqi zetu zinakuwa mara nyingi na yule ambaye kwamba tuamiliana naye fulani, mimi naamiliana naye nitakwenda naye kiakhlaki, lakini mwingine ambaye kwamba siamiliani naye sitakwenda naye kiakhlaki. Kwa nini kutofautisha huku? Bali hufika daraja mbovu zaidi, wakati mwingine ikawa akhlaki zetu ni kwa wale ambao kwamba waungana na sisi katika fikra fulani, yakubaliana na mimi katika masala fulani, basi nitakwenda naye kiakhlaki. Hukubaliani na mimi, siendi na wewe. Yale yale siasa ya Bush, uko na mimi rafiki yangu, huniungi mkono, nitakupiga vita. Siasa ile ilikuwa ndio inatumika. Waungana na mimi sawa, nikawa kama ni katika michezo, kama ni vyama vya kisiasa, kama ni manahij ama madhahib za kidini, uko na mimi katika manhaji moja, tutakwenda vizuri, nitazungumza na wewe vizuri, nitakutabasamia, lakini unanihalifu katika manhaji, sikutabasamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu kwako, kusmaili kwako kwa uso wa ndugu yako ni sadaqa, alitofautisha akatuambia kwa wale ambao kwamba waungana nyinyi kiitikadi ama kimaslak ama kimadhehebu. Hakutofautisha, ni ndugu yako maadamu ni Muislamu mwenzako, sawa, muungano makhtalifiana, kumtabasamia ni sadaqa. Lakini sisi taamul zetu ama akhlaki zetu zinakwenda na wale ambao kwamba wanaungana na sisi kifikra, wale ambao kwamba wanakhtalifiana na sisi hatuna akhlaki na wao. Na sivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Mtume akhlaki zake zilikuwa ni kwa wote, kwa wote.
اللهم صل وسلم عليه.
Na tuliashiria hapa jana katika khutba ya Ijumaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatafautishi hata baina ya ghani na fakiri. Akhlaq zake ni kwa wote, hata kwa tajiri na masikini hajui kutofautisha, tofauti na tunayoona katika mazingira yetu leo. Mtu akiwa ni tajiri atatabasamiwa, hata kama akhtalifiana na wewe katika manhaji, hata kama katika mawazo makhtalifiana, lakini ni tajiri, pengine nina maslahi kwake, nitamtabasamia, nizungumze naye kwa uzuri. Anapopita maskini nitakunja uso, niweke sura ya kazi kama anavyosema wenyewe. Ana dhambi gani? Yara aladawata la yara asbabaha, aona uadui lakini asbabu zake hazioni. Taamuli Mtume sallallahu alaihi wasallama kiakhlaqi ilikuwa ni taamul kwa wote na kwa viumbe vyote. Ukija kwa upande wa wanyama, Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuna aliyekuwa na akhlaqi na wanyama kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhlaqi zake ndio ujue astahiki anapoambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim. Mpaka kwa wanyama wanakwenda katika Ghazwat Badr, na sote tunajua kuwa Ghazwat Badr vipando vilikuwa ni vichache sana, ikabidi watu wagawanyike watatu watatu kwa kila kipando kimoja. Anapanda wa kwanza anateremka, anapanda wa pili anateremka, anapanda wa tatu anateremka, watu watatu katika kipando kimoja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapanda, anapanda wa pili anashuka, anapanda wa tatu anashuka. Akishuka harudi Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, anawaambia mwacheni na yeye apumzike.
Angalia akhlaqi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kipando, mwacheni na yeye apumzike. Huyu naye ni kiumbe, ana nafsi, yuahisi na yeye. Na ndo kule katika hadithi nyingine akatwambia tusiwajalie hawa ni karasia, ni viti vya magumzo yetu katika masoko na katika njia. Tunapokuwa tuko juu ya kipando, tusiwafanye ni viti vya magumzo yetu. Kwa nini? Faruba markubatin khairu min rakibiha, huenda yule uliompanda akawa ni bora kuliko wewe uliompanda, baadaye akawa anamtaja Mwenyezi Mungu zaidi kuliko wewe. Sasa angalia akhlaqi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanyama. Sisi tuna akhlaqi na wanyama. Ndio ukitoka ukamwona paka yuko pale achokora mfuko, atafuta riziki yake, wachukua jiwe wampiga. Ankufanya nini paka yule? Ana makosa gani maskini kiumbe kama yule? Uchukue jiwe umpige. Hakuna, imekuwa hakuna akhlaqi na wanyama. Yule ana nafsi pia, yuwaumia kama unavyoumia wewe. Akhlaqi tumekosa na wanyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana akhlaqi na miti. Mtume mpaka miti alikuwa ana akhlaqi nayo, na kisa maarufu cha haninul jid'i chajulikana, kimefika daraja ya tawatur, gogo la mtende. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielemea gogo la mtende akihutubia siku ya Ijumaa. Watu walipokuwa ni wengi, mmoja akaleta fikra kumtengezea mimbar, akatengezewa mimbar Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo anakuja siku ya Ijumaa, anakwenda kupanda mimbar, analipita lile gogo. Gogo lile lilikuwa baina yake na mimbar ni hatua 8 peke yake, wanapotaja ruwa wapokezi wa hadithi wasema ni hatua ngapi? Hatua 8 peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda anapanda mimbar, anaanza kuhutubu. Maswahaba waliopokea hadithi hizi wanasema tukaanza kusikia sauti, lakini hatujui sauti yatoka wapi, tukidhani pengine kuna mtoto yualia huko nyuma yuko na mamake. Sauti ile ikawa inapanda inazidi kwenda juu kila baada ya muda, kila mtume akiendelea kuzungumza sauti ile inazidi, sauti ya kilio. Asema mara tumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwashuka, na hapa ndipo mahali shahid. Mtume yuwashuka wapi? Kwenye mimbar. Mtume ashuka kwenye mimbar kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwenda kulituliza gogo linalolia. Angalia sasa akhlaki zake na mimea. Anateremka Mtume katika mimbar, hakusubiri amalize khutba, ameteremka akaenda akalifuata lile gogo. Gogo lenyewe jamani, sikuwa liko mbali na Mtume, liko karibu. Angalia mpaka nabatat, mpaka mimea ilikuwa ina mahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja hii. Ndipo pale anakuja Sa'id ibn al-Musayyab ama al-Hasan al-Basri radiyallahu anhu, anatuambia jid'un hannat li rasulillah, gogo la mtende lilifika daraja likalia kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fama baluna ashabul qulub, tuna nini sisi wenye nyoyo? Gogo halina moyo, gogo la mtende halina moyo, limemlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi wenye nyoyo tulikuwa tunatakikana tulie kiasi gani? Sallallahu alaihi wasallam. Mtume anateremka, anakwenda kwa gogo kama lile, analikumbatia, anaanza kulipapasa na kulituliza kama vile anavyofanya mama kwa mtoto wake. Ndipo alipotaja ruwati alhadith, asema kama anavyofanya mama kwa mtoto wake anapomtuliza anapokuwa analia, mpaka lile gogo linatulia linalia. Inakuja katika Musnad ya Imam Ahmad ibn Hanbal, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau sikulikumbatia lile gogo lingebaki kulia mpaka siku ya Kiyama. Lalia kwa sababu gani? Liko mbali na Mtume? Haliko mbali na Mtume, limekosa kitu kimoja tu, kukanyagwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Limekosa kukanyagwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, likawa linalia. Hii ndio akhlaq ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mimea. Sasa tujiulize sisi, tuna akhlaq na mimea? Leo mtu utatoka upite nje ya nyumba ya mtu, pengine ampanda mwasimini pale, uanze kukatakata, uanze kukanyaga kanyaga, una maslahi yoyote na unayoyafanya. Kwa nini uvunje mti wa watu? Wakudhuru nini wewe? Mti mtu ameupanda nje ya nyumba yake. Akhlaki na mimea hatuna, akhlaki na wanyama hatuna, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi tuwe na akhlaki na wanadamu angalau, huku tunkosa, basi huku angalau tusikose. Lakini lilasafi shadid, mpaka kwa wanadamu hatuna akhlaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wa wanadamu ndio usiulize, upande wa wanadamu akhlaki zake Ma shi'ta fa anta fihi musaddaqun alhubbu yaqdi wal mahasinu tashhadu. Sema utakacho. Alifika daraja ya juu kabisa katika upande wa akhlaki zake na wanadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa kimoja tu mimi nitakitaja kwa sababu mambo ni mingi, hatuwezi kuyataja yote. Arabi yule mbedui alokuja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado ni mpya katika Uislamu, akashikwa na haja ya mkojo, ataka kwenda kukidhi haja ndogo, akaenda katika jawanib za msikiti, ubavu fulani pale msikitini, akawa anakojoa. Msikitini si sehemu ya kukidhi haja. Masahaba wote wakawa wakali, wataka waende wakamkata shingo yule bwana. Na hapa tunapata darsa kubwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mambo siku zote yatatuliwa kwa hikma, sio kwa presha. Mambo siku zote hayahitaji presha, watu kutumia ghadhabu na jazba katika kuyatatua mambo, yataka hikma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawazuia masahaba zake, mwateni. Unajua amemzuia kwa nini? Anamwambia mwateni akidhi haja yake yamalize. Yule bwana yuendelea kukojoa, alikuwa aweza kuzuiwa asiendelee, yani akate ule mkojo wake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anafahamu kuwa mkojo kuukata katikati ghafla waleta maradhi. Mkojo mtu anapokuwa anakojoa akaja kaukata ghafla katikati, tena kwa mshtuo, kwa kushtuliwa, basi yaleta maradhi. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba zake wamwache yule mbedui aendelee kukojoa ili asipatwe na maradhi. Mbedui kama yule, kuna akhlaki kiasi hicho, kuna akhlaki zaidi hapo. Akojoa msikitini huyu, mwacheni, mwacheni amalize haja yake. Amemaliza, kumetahirishwa pale sehemu bana, jambo hilo halifai. Sasa ungekuwa umekwenda ukamkata shingo, umemuua Muislamu ambaye kwamba ametamka shahada bila dhambi ya kufanya yeye auliwe, na anayemuua Muislamu mutaamidan fajazauhu jahannama, utakwenda motoni. Ukidhani wewe wanusuru dini, kumbe wewe umekwenda kufanya jambo bila ya kutumia hikma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akhlaq zake zilikuwa na watu wote na viumbe vyote kama tulivyoona. Linakuja swali kubwa, ikiwa kumepatikana inhitat, mteremko mkubwa wa akhlaqi katika jamii zetu, je, kuna uwezekano wa kufanya mabadiliko tukarudi katika akhlaqi kwa uslubu mwingine? Je, akhlaqi zaweza kubadilika? Manake tuna msemo twasikia sana kuwa mwenye lake hawati. Si msemo huu husemwa sana, mwenye lake hawati. Sasa mwenye akhlaki mbovu hawezi kuziwacha ama aweza kuziwacha? Huu ni mlango mpana ambao kwako umezungumzwa sana na wanazuoni na wengine wametaja, wametunga vitabu haswa katika kuzungumzia masala kama haya. Lakini jamhuri ya wanazuoni ambao kwamba wanazidi 90% wanasema akhlaqi zabadilika, zaweza kubadilika. Yani ikiwa mtu ana akhlaqi mbovu aweza kubadilika akawa na akhlaqi nzuri. Kwani alipozaliwa amezaliwa na akhlaqi mbovu? Hakuzaliwa nazo. Ina maana alibadilika akaingia katika uovu, na vile vile aweza kubadilika akatoka kwenye uovu akarudi katika tabia nzuri. Na hii ni elimu nzima wanazuoni wameiweka, inaitwa ilmu usul al-akhlaq, elimu ya misingi ya akhlaq. Sisi tunajua ni fiqhi kwa kuzungumzia ni ibadati, tunajua tauhidi kwa kuzungumzia kumpokesha Mwenyezi Mungu na masaili ya imani, lakini katika akhlaqi hatujafahamu hapa kuwa ni elimu haswa imewekwa na kuwekwa misingi yake na wanazuoni, na ikawa ni fani husomeshwa katika madaris na vitabu vingi visokuwa na daraja, kikiwemo Ihya Ulumuddin cha Imam Ghazali, mujalladi kama ni 4 ni 5, azungumzia yeye pale ni akhlaqi, na wengine wengi wametunga katika kuonesha nini ilm usul al-akhlaq. Akhlaqi za kubali kubadilika.
Lau ingekuwa akhlaqi hazikubali kubadilika, basi kungekuwa hakuna faida ya kupatikana mawaidha wala mtu kutiwa adabu. Umtie adabu ya nini ikiwa akhlaqi haziwezi kubadilika? Mwache hivyo hivyo, endelee, mwenye lake hawati. Kwa nini mtu mpe mawaidha na akhlaqi haziwezi kubadilika? Kwa hivyo kupatikana mawaidha na kupatikana kutiwa adabu na kutumilizwa mitumi waje wafundishe watu ni kuwa akhlaqi zaweza kubadilika. Ni mtu mwenyewe awe ataka kuzibadilisha, ni mtu mwenyewe awe ataka kuzibadilisha, na kila mmoja acheze dauri yake katika kubadilisha. Na ndio tunamwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia hasira alisema walkadhimina alghaidh, hakusema walfaqidina alghaidh, hakusema wale wenye kukosa hasira ambao kwamba hawana hasira kabisa. Haiwezekani mwanadamu akawa hana hasira kabisa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hasira, lakini kinachotakikana ni kutahakam katika hasira yako, ujue namna ya kuipeleka wenye kuizika hasira yao, walkadhimina alghaidha. Kwa hivyo kilichotakikana hapo ni kadhmu alghaidh, sio faqdi alghaidh. Una hasira sawa, kuwa na hasira, lakini hasira yako iwe ni katika hurumatillah. Hasira yako itumike katika sehemu ambazo kwamba zatakikana kutumike hasira, sio kila jambo ni hasira. Mtume asema la taghdab walakal janna, usikasirike utapata pepo. Kwa nini? Kwa sababu balaa zote huletwa na hasira. Kutukana mtu ni kwa hasira, kupiga mtu ni kwa hasira, kumdhulumu mtu ni kwa hasira. Kila balaa ambayo kwamba ipo katika dunia ni kwa hasira. Kwa hivyo unapokosa hasira ama unapoweza kutahakam katika hasira yako, moja kwa moja utakwenda kuingia peponi. Ndo As-Sajjad Ali Zainul Abidin, safari moja kijakasi chake kilikuwa kimebeba maji ya moto, yakamchopoka maji kama yale yakamwangukia mtoto wake Ali Zainul Abidin. Mtoto kama yule akawa ni mwenye kufa pale pale. Yule kijakazi alikuwa ni msomi. Pale pale Mwenyezi Mungu akamletea ilham, akamwambia Ali Zainul Abidin, walkadhimina alghair, akamsomea aya, mwenye kuzika hasira zao, mwenye kuzuia hasira zao. Ali Zainul Abidin pale pale akasema katamtu ghaidhi ama kadhamtu ghaidhi. Akaendelea yule mwanamke, kile kijakazi akasema walafina anin nas, endelea kuisoma ile aya, na wenye kusamehe watu. Akamwambia afauna anki, tukusamehe. Umuue mtoto wetu, haya tukusamehe. Yule mwanamke akafanya tamaa, akajua hapa sasa ndo pa kupatiliza. Akamwambia wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu apenda wenye kufanya ihsani. Akamwambia idhhabi fanti hur, nenda tukuacha huru. Sasa angalia, mtu auliwa mtoto wake anafika mpaka kuwacha huri anayemuua. Kwa nini? Kwa sababu ameweza kutahakam katika hasira yake. Hautakikani ukose hasira kabisa, wala ukose shahwa kabisa. Kinachotakikana ni kutahakam, na ndio maana sheria ikatuwekea nikaa. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu kimaumbile yake ameumbwa kishahwa, lakini shahwa yako usiitumie katika njia haramu. Kuna sehemu ambayo kwamba umewekewa ama mikakati ambayo kwamba umewekewa kisheria, sehemu ambayo kwamba utakwenda kukidhi shahwa yako. Kinachotakikana ni kutahakam, kujua kuipeleka shahwa yako na kuipeleka hasira yako, sio kuondoa kabisa. Kwa hivyo al-akhlaq qabila litaghyir, ningekuwa akhlaqi hazikubali kubadilika, basi tusingeona watu ambao kwamba wameelezwa katika tarikhi namna walivyobadilika kutoka kuwa ni waizi, majambazi, mashifta mpaka kufika daraja ya kuwa ni mawalii wakubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na visa vingi vimetajwa katika kutub za sira na kutub za tarajum na kutub za tarikhi. Tukimwona Al-Fudail ibn Iyad, Fudail ibn Iyad mwanachuoni mkubwa sana. Fudail ibn Iyad wali mkubwa katika salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in. Lakini huyu bwana kabla ya kufika huko kulikuwa hakuna qati'u tariq, jambazi na shifta kama yeye.
Alikuwa ajulikana katika mji wake kwa hakuna cha safari ya usiku. Wewe ukiwa wataka kuzitoa sadaka mali zako, basi wewe safiri usiku, maanake Fudail ibn Iyad akusubiri. Lakini Fudail ibn Iyad safari moja anakwenda anaruka ukuta. Alikuwa amependana na jari na kijakazi kimoja, akawa ameweka miadi na yeye waende wakafanya ya kufanya usiku huo. Akawa anaruka ukuta katika nyumba ambayo kwamba aishi ndani yake yule kijakazi. Alipokuwa yuaruka ule ukuta, akamsikia mtu akisoma alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, haijafika wakati kwa waumini nyoyo zao ziwe na khushu kwa kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliposikia aya kama hii ikamwingia katika moyo wake, ikamwathiri. Aya tu iliweza kubadilisha tabia za Al-Fudail ibn Iyad. Anaona bado haijafika. Sasa hebu tujiulize sisi tunaposoma Al-Qur'an Al-Karim, tunapofika katika aya hii inaleta taathiri gani katika nyoyo zetu? Al-Fudail ibn Iyad alitoka katika ujambazi mpaka kuwa wali kwa sababu ya aya hii peke yake. Akateremka pale pale, akaenda akajificha sehemu fulani hivi, akiwa anazungumza na nafsi yake. Kwa bahati nzuri ama mbaya, kuna mabwana pale ambao kwamba walikuwa wamesimama wasubiri mwangaza utoke asubuhi waendelee na msafara wao. Mmoja akasema, jamaa, sisi tuna haraka, twendeni, si lazima tusubiri mwangaza utoke. Mwingine akasema, usahau mjini wa Fudail ibn Iyad bwana, wataka kututia hasara. Fudail ibn Iyad ayasikia yote hayo, ndo akazidi kuathirika katika moyo wake, akaiambia nafsi yake, hivi usiku wewe muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku warawia wawatia uoga na kuondolea amani waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kwenda safari vile wanavyotaka ama kusafiri vile wanavyotaka, lazima urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fudail ibn Iyad akarudi kwa Mwenyezi Mungu, akaleta tauba, akabadilika kutoka kuwa ni jambazi mpaka kuwa ni wali mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya aya kama hii. Kwa hivyo al-akhlaq qabila litaghyir, mtu aweza kubadilisha tabia zake. Malik ibn Dinar, Malik ibn Dinar mmoja pia katika wachaji Mungu wakubwa wa salaf, waja wema waliotangulia. Malik ibn Dinar alikuwa ajulikana kwa kunywa tembo sana. Malik ibn Dinar zamani hakuna anayempata kwa kunywa tembo. Malik ibn Dinar alikuwa na binti yake mdogo akimpenda sana. Binti kama yule akifika miaka miwili akafariki, na kwa bahati nzuri ama mbaya, binti kama yule akamfarikia mkononi mwake. Malik ibn Dinar kutokana na stress alizokuwa nazo akaenda akanywa, si kawaida yake, kupita kiasi. Kwa bahati nzuri ukamjia usingizi, akaota ni siku ya kiyama imefika, akaona mambo mingi ambayo kwamba ameeleza yeye katika tarehe yake, lakini ile ndoto ikawa ni sababu ya yeye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiamka yule ambaye kwamba alikuwa amekunywa tembo sasa hivi mpaka asijifahamu, ameamka ni wali mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabia zikabadilika kwa muda mdogo kama ule. Kwa hivyo tabia zaweza kubadilika, lakini zitabadilishwa vipi? Hili ndio swali. Tutazibadilisha vipi tabia zetu? Tutazibadilisha kwa mujahada, tutazibadilisha kwa riadha, tutazibadilisha kwa tarbia. Huwezi kupata kitu kwa urahisi. Waman talaba al-ula khaira al-layali, anayetaka kwenda juu lazima akeshe, anayetaka ujuu lazima akeshe katika kupata tabu. Man kanat lahu bidayatun muhriqa kanat lahu nihayatun mushriqa. Al-Imam Ibn Athaillah Sakandari katika hikam zake asema, man kanat lahu bidayatun muhriqa, yule ambaye kwamba huwa na mwanzo wa tabu, mwanzo wa dhiki, basi bila shaka kanat lahu nihayatun mushriqa, mwisho wake huwa ni mushrika, wenye kuangaa.
Wenye mwangaza na kunawiri, yani mambo yake baadaye huwa ni mazuri. Kwa hivyo lazima kwanza uikamue nafsi yako ndo uweze kufika katika tabia nzuri, ndo uweze kutoka katika tabia mbovu. Lakini bila mujahada, urongo, hufiki popote. Useme mimi nataka kuacha ubakhili, ni sifa mbovu niko nayo, nataka kuacha ubakhili, alafu hutoi, utaondoka vipi ubakhili? Sasa ili uache ubakhili lazima kupatikane taawud ya kutoa. Hata kama kutoa kingi siwezi, nianze polepole kwanza. Leo natoa shilingi 10, baada ya wiki nianze kutoa 20, baada ya hapo 100, bitadaruj, kila kitu kinakwenda kwa mpangilio. Ukienda moja kwa moja hutofika popote. Na haya ama masala kama haya yatakana yapatikane katika kila kitu, ndio kithibiti kisawasawa. Kila kitu chatakikana kiende kwa tadaruj. Hata sharia ilikuja kwa tadaruj. Watu hawakukatazwa kunywa tembo hivi hivi, zilikwenda kwa tadaruj, hatua baada ya hatua, ndio kupatikane thabati katika nyoyo. Ukisema leo wainuka waswali usiku rakaa 100, kesho huswali hata moja. Ile tabu ambayo kwamba utakuwa umehisi na machovu, kesho hutaswali hata moja. Kwa hivyo kila kitu kinatakikana kupatikane iktisadi ndani yake, na Mtume ndio alipotuambia hivi katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari, al-qasda al-qasda tablughu, fanyeni iktisadi, fanyeni uchumi katika ibada ndio mtafika. Hata katika ibada, naam, hata katika ibada, kwa sababu ahabbu al-a'mali adwamuha wa in qalla. Amali nzuri zenye kupendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni zipi? Adwamuha, ni ile ambayo kwamba waifanya daima, kila siku waifanya, yenye kudumu. Wa in qalla, hata kama itakuwa ni chache. Rakaa mbili unazoziswali usiku, lakini waziswali kila siku, ni bora kuliko uswali rakaa 100 siku moja, siku nyingine huswali hata moja, siku ya tatu 100, siku nyingine huswali mbili, ni bora kuliko zile 100 wafanya siku moja, siku moja huswali. Habul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Kwa hivyo lazima kupatikane mujahada. Hii mitende tunayoiona imezaliwa hivi hivi ama imetokamana na konde? Ile konde ndogo tunaiona ya tende ndio imekuja mpaka kupatikana mtende, lakini imefika kupatikana mtende kwa namna gani? Kwa tarbia, kuzikwa, kuwadishwa, kutiwa maji, kushughulikiwa, au watu ule mtende umepatikana tarbia na ihtimam, ndio kafika daraja ile. Kwa hivyo na Muislamu naye ama mu'min atakana awe anaifanyia tarbia nafsi yake. Nafsi ni kama mtoto mdogo, ukiacha itafanya itakavyo, kama anavyosema Imam al-Busiri katika burda yake, wan nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Nafsi ni kama mtoto mchanga, in tuhmilhu, ukimwachilia ukasema utamfuata vile anavyotaka, shabba ala hubbi ar-radha'i, atakuwa ni mkubwa na bado ataka kunyonya, ataingia ukubwani na bado ataka kunyonya. Lakini wa in taftimhu, ukimkatilia ukasema simpi, atalia, atapiga fujo, lakini yamfatimi, baadaye atazoea, siku mbili tatu baadaye atazoea. Lakini ukisema sitaki alie, sitaki apige fujo, wacha nimpe, utakwenda naye mpaka utu uzima, hata atoache hilo. Hivi ndivyo ilivyo nafsi, yataka kukamuliwa, yataka mujahada. Ndio tunaona as-salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in, baadhi yao walifika daraja wakawa wanawakodisha watu waje wawatukane, kwa sababu ataka kujikuza katika sifa ya hilm, ya upole. Bana, chukua hizi ni dinari 10, ukiniona ninakaa na watu njoo nitukane, njoo nitolee maneno. Kwa nini? Alipa haswa, lakini ataka nini? Ataka kujikuza, halipi bure bure, ataka kujikuza katika akhlaqi. Sisi twalipa katika kujikuza katika tabia mbovu. Mtu aweza kumpa pesa aje kusifu ukiwa mbele ya watu ili kupatikane ujubi na riai na suma. Bana, shika hizi, ukiniona ninakana kina fulani, njoo nimiminie masifa. Salaf hawakuwa hivyo, walikuwa ni kinyume, walikuwa wanalipa kukuza tabia nzuri katika nafsi zao, sio kukuza tabia mbovu. Anatoka mtu anamlipa Mtu anamwambia ukiniona nimekaa mimi na watu njoo unitukane. Kwa nini? Kwa sababu mimi ukishanitukana nitajaribu kujizuia, nihakikishe najikuza katika sifa ya ilmu ya upole, nisikujibu. Mujahada lazima, lazima mujahada. Bila mujahada kutakuwa hakuna lolote. Kwa hivyo akhlaqi za kubali kubadilika, lakini kwa tarbia, ni kwa riadha na ni kwa mujahada. Na nafsi siku zote nenda nayo kinyume. Nafsi ni amara bisu, ikikwambia fanya hivi, nenda kinyume yake, ndo dawa yake, nenda kinyume yake. Mwenyezi Mungu atuambia kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha, amefaulu atakayeitakasa na kuisafisha nafsi yake, akatoa zile tabia mbovu mbovu, na amefeli na amehasirika yule ambaye kwamba dassaha, ameichafua nafsi yake. Matabibu wanakwenda mbio kutafuta ilaji na dawa ya maradhi ya mwili, na kila siku kutoka madawa mapya, kila siku kutoka madawa mapya. Ukienda chemist ukitaka dawa ya homa utazipata karibu 100. Tayib, ihtimam hii imetoka wapi? Ni kwa sababu mtu asiposhughulikia ugonjwa wake utampelekea kufa, utampelekea kufa. Kufa ni nini? Ni kukosa huu uhai wa kidunia, uhai ambao kwamba ni fania waisha. Sasa swali ni kuwa uhai wa akhira, uhai wa milele usioisha, hauhitaji nao kushughulikiwa na kutafutwa dawa za maradhi yake. Uhai wa akhira ni uhai wa nini? Uhai wa moyo. Sasa na huu moyo haustahiki nao ukatafutwa dawa ambazo kwamba zitaondoa yale maradhi ambayo kwamba yamo katika nafsi zetu, si ndio ilikuwa umuhimu zaidi huo? Na ndio maana shuyukh mashekhe zamani wakiwalea wenyewe wanafunzi wao na muridini wao, wakihakikisha kuwa dawa ya kisawasawa wamewapa, wakawakuza katika akhlaki njema. Leo hakuna ilaka yoyote kati ya mwalimu na mwanafunzi. Mwanafunzi anaingia katika madrasa, mwalimu anakuja kusomesha, anasimama pale mbele anaandika, jicho analomwangalia nalo ni kuwa huyu ni mfanyikazi kwangu, mimi nalipa hapa mwisho wa mwezi, awajibika kunifundisha huyu. Anamwangalia kwa jicho la kuwa huyu walipwa na babangu wanifundishe. Hakuna lile jicho la kuwa huyu ni mwalimu wangu, ni ustadhi wangu, ni shekhe langu. Sasa hata ile tarbia kwa nadhara pia imekosekana. Sasa ilaji ya miili, mtu leo akishikwa na homa ama maradhi madogo hukimbia katika masipitali makubwa makubwa, akaenda kutafuta dawa. Kwa nini? Mwili wake una maradhi. Tayib, na moyo wako ushakaa ukaangalia una maradhi ama una maradhi, nafsi yako kuna siku ushakaa ukaangalia ama ukatasawar, je, nafsi yangu ina maradhi? Ina maradhi gani? Maradhi yenyewe yataka kutibiwa. Ukatafuta tabibu wa kisawasawa akakutibu maradhi ya nafsi, ambapo huku ndipo palipotiliwa mkazo na Mwenyezi Mungu, kad aflaha man zakkaha, aloitakasa nini? Aloisafisha nini? Mwili wake, nafsi yake. Alosafisha nafsi, sio alosafisha mwili. Sasa sisi tunaenda kusafisha miili yetu, nafsi zetu twazichafua. Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Kwa hivyo dawa kubwa ya kubadilisha akhlaqi kwetu ni mujahada, ni mtu kupambana na nafsi yake akaipiga vita. Hii nafsi wanazuoni wanasema ni kama chupa. Chupa ukiiwacha tupu itajaa hewa. Chupa ukiiwacha tupu itajaa hewa, lakini ukiitia maji, kama ni juisi, ni soda, Hewa yote yatoka, na nafsi ya mwanadamu ni hivyo hivyo. Ukiiwacha hivi hivi ukakaa faragha, itakushughulisha kwa mambo mabaya. Kwa hivyo usikae faragha, ishughulishe na wewe ile nafsi, pigana nayo, kuwa na mujahada nayo, ishughulishe. Wa nafsu katifli, kama anavyosema al-Imam al-Busiri, ishughulishe ile nafsi, upigane nayo, ndio usiwache faragha ikakupeleka utakapo, uipeleke wewe ile nafsi. Na adui mkubwa wa nafsi ni faragha. Faragha, faragha, ukikaa huna jambo la kufanya, ndipo pale zinakujia fikra mbovu mbovu. Lakini ukiwa utaishughulisha, nashika kitabu cha Mwenyezi Mungu nasoma, nachukua tasbihi nimtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nahudhuria darasa na kwenda kazini, wajishughulisha na mambo, basi moja kwa moja nafsi yako itakuwa haiwezi kukushughulisha. Ndivyo aliposema al-Imam Ash-Shafi'i radhiyallahu anhu, asema istafadtu min as-sufiyyati shay'ain, nimestafidi kwa masufi mambo mawili, kwa wanazuoni wa tazkiya nimestafidi mambo mawili. Asema alwaqtu kasayfi in lam taqta'hu qata'ak. Jambo la kwanza nililostafidi ni wakati kama upanga, ama wakati ni kama upanga, usipoukata utakukata. Wa nafsuka in lam tushghilhu bit-ta'ati au wa in lam tushghilha bit-ta'ati shaghalatka bil-ma'asi. Nafsi yako ikiwa hutoishughulisha nafsi kama ile kwa kufanya taa, itakushughulisha kwa kufanya maasi. Akhlaq kama tulivyoeleza, zipo akhlaq nzuri na zipo akhlaq mbaya, na hii ni ilmu kamil ambayo kwamba imewekwa misingi yake na wanazuoni wa akhlaq na wanazuoni wa tarbia na wanazuoni wa tazkia. Akhlaqi zenyewe zote zinarudi katika misingi miwili. Msingi wa kwanza ni ashajaa na msingi wa pili ni al-iffa. Misingi miwili hii ndio asli ya akhlaqi zote kama wanavyotaja wanazuoni. Wengine wametaja ni minne, lakini utapata hata waliotaja nne zarudi hapo hapo katika mbili. Na al-Imam Al-Ghazali katika Ihya Ulumuddin ameyataja kwa mapana na marefu masala kama haya. Akhlaqi ama misingi ya akhlaqi ni shajaa na iffa, ushujaa na iffa, kujizuia na maovu, kujizuia na mabaya. Shajaa ni iqdam na iffa ni ihjam. Shajaa ni mtu kwenda mbele kufanya, iffa ni kurudi nyuma, kujizuia. Katika akhlaqi ambazo kwamba zatokamana ni shajaa ni ukarimu. Mtu mpaka kuwa ni karimu ni kuwa ana ushujaa, akasogea mbele akatoa. Kwa nini? Kuna ilaka gani kati ya ukarimu na ushujaa? Ilaka iliyoko ni kuwa kinyume cha karimu ni bakhili. Bakhili kwa nini hatoi? Bakhili hatoi kwa sababu yaogopa ufakiri, haogopa mali yake yasijakaisha akawa fakiri. Kwa hivyo kuna sifa ya jubni hapa, sifa ya uoga imempata. Na kinyume ya sifa uoga nini? Ushujaa. Kwa hivyo anapokuwa amepigana na ile sifa ya uoga akaenda mbele akatoa, ni shujaa yeye, mpaka kuwa na sifa ya ukarimu. Kwa hivyo ashajaatu ni iqdam na al-iffa ni ihjam. Iffa ni kujizuia na kila mabaya. Katika akhlaq ambazo kwamba zatoka katika msingi wa iffa ni atathabbut. Tathabbut, kufuatilia jambo kisawasawa. Na asli ya mashaka ambayo kwamba tunayaona katika jamii za Kiislamu zote ni kukosekana atathabbut. Mtu anasikia jambo analichukua vile vile anakwenda kulitangaza, hajahakikisha jambo hili ni kweli, haya maneno yaliyozungumzwa ni ya sawa, huyu aloniambia vipi, ana sifa ya adala, ni mkweli ama ni mrongo, ni mwenye kufitini na kutembea kati ya watu na kutia fitna. Kukosekana tathabbut, ndipo pale kunakuja mashakili yote tunayoona sahihi. Sasa mtu anapewa, anaambiwa fulani amfanya kitu fulani, anakwenda anatangaza, pengine anaandika katika Facebook, anaposti fulani amfanya kitu fulani. Umehakikisha mwenyewe?
Sasa unachokiandika ama unachokisema, wajua ni watu wangapi watakachokisikia, watakwenda kuambia wangapi? Ndipo pale watu wanakuja kugongana. Pengine hakuna sababu ya kuwafanya wao wagongane, lakini kukosekana atathabut. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, katika sura Al-Hujurat tunaifasiri kwa upana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hapa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun, atakapoajilia nyinyi fasik, binabai, kwa habari, fatabayanu. Katika kiraa nyingine kimekuja fatathabatu, hakikisheni, hakikisheni kwa yanayosemwa ni sawa na yametokea kwa namna iliyosemwa. Manake yaweza kuwa ni sawa lakini ikatokea kwa namna tofauti na ilivyonukuliwa. Mtu anaweza kukuambia fulani nimemuona anaingia nyumbani kwake wakati wa swala, hakuja kuswali. Sasa wewe hakikisha kuwa kweli wakati wa swala alikuwa anaingia nyumbani kwake. Pili, hakikisha ni sababu gani inomfanya yeye aingie nyumbani kwake wakati wa swala. Usizunguke kusema fulani haswali huku kwa kimiwa msikitini ama kwa swaliwa yeye aingie nyumbani kwake, usizunguke hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na Ummul Mu'minina Safia radhiallahu anha, safari moja usiku Mtume yuko naye amregesha nyumbani. Mtume alikuwa yuko katika i'tikaf, wakaja wake zake kumtembelea, wakaondoka wengine, Mtume akabakia na Safia, bado ana mazungumzo naye, akamwambia mimi nitakupeleka. Mtume ametoka ampeleka na Safia, wakapita mabwana wawili, wakamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam asimama na mwanamke usiku njiani, nani? Wakawa wameongeza spidi kidogo, wanatembea kwa haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala rislikuma, pole poleni, huyu ni mama yenu Safia. Wale wakasema subhanallah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, hatuwezi kukudhania vibaya. Ambia inna shaitana yajri min ibni adama majra damu, shaitani hutembea mwanadamu kama vile damu inavyotembea katika mishipa. Nyinyi pengine msimdhanie vibaya, lakini mweza kwenda mbele kwa shetani akawaingia akawatia maneno, mkaenda mkasema tumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam simama na mwanamke usiku. Sasa lau wale mabwana wangekwenda wakasema tumuona Mtume na mwanamke, habari yenyewe ni sahihi, si sahihi? Ni sahihi. Lakini mwanamke mwenyewe ni nani aliyesimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa mtu anaweza kuja kuambia bana, namuona fulani anasimama na mwanamke pale njiani, na pengine ni sahihi, lakini mwanamke aliyosimama naye ni nani? Pengine mamake, pengine ni ukhti yake. Kwa hivyo kutakikana tathabut katika usahihi wa habari na tathabut katika uhakika wa habari kama ile. Kukosekana tathabut ndio kukapatikana balaa zote ambazo kwamba tunaziona katika jamii yetu. Tathabut ni katika sifati, katika akhlaqi ambazo kwamba ziko chini ya nini? Ya khuluq ya ifa. Mtu unajizuia, umesikia maneno, ndio kule tunaambiwa italakaunahu bialsinatikum. Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'ani Al-Karim atuambia mnapoyapokea maneno kwa nini? Maneno hupokewa kwa nini? Maneno hupokewa kwa nini? Si kwa masikio. Mwenyezi Mungu atuambia bialsinatikum, kwa ndimi zenu. Kutoka lini maneno yakapokewa kwa ndimi? Maneno hupokewa kwa masikio. Kuna ishara gani hapa? Kuna siri gani hapa Mwenyezi Mungu atakutuambia? Nikana kwamba tuambia hata hamsubiri nyinyi mkakaa angalau mkayasikia mkayapima ile maneno. Nyinyi mkishayasikia pale pale mwayatoa, ni kama muyapokea na ulimi, hamkuyapokea na masikio. Ndio ishara iliyoko katika hii aya, tathabut, najizuia, ifa ni katika misingi ya al-akhlaq. Kwa hivyo ashajaa inazaa watoto tele na al-iffa inazaa watoto tele. Tumesema tuna akhlaq ambazo kwamba ni nzuri hasana, na kuna al-akhlaq as-sayyi'a, tabia ambazo kwamba ni mbovu. Katika silsila yetu hii sisi tutaanza na tabia mbovu kabla ya nzuri, kwa sababu kama tulivyoashiria wanazuoni wa tarbia na wanazuoni wa akhlaq wanatuambia at-takhliya kabla at-tahliya, kusafisha kabla ya kupamba. Kwanza tusafishe, tuondoe Zile akhlaki, na lazima sote tukubali zipo akhlaki mbovu katika nyoyo zetu, na mimi wa kwanza ninazungumza, zipo, tunataka kujisafisha. Na ninapokuja kuzungumzia huwa kwanza naikusudia nafsi yangu, kwanza naikusudia nafsi yangu. Ni kama yule mwenye kufua anapokuja kufua ile nguo, kwanza kabla ya kuisafisha nguo husafishika vidole vyake na kucha zake, ule uchafu uliomo ndani ya kucha hutoka. Sote tunazo akhlaq sayia, tutofautiana tu katika viwango wa tabia kama hizi. Kwa hivyo tunahitajia kuzijua akhlaq kama hizi zipi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezizungumzia vipi, nini ilaji. Na hapa ndo nukta muhimu, dawa ya kutufanya sisi tuepukane na tabia hizo mbovu, ili tuweze kushika tabia njema. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha tahhirna biha jisman wa qalban wa ruha اشف منا المرضى واجعلنا كما ترضى برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.